Baraza la Ulamaa BAKWATA leo tarehe 14 mwezi wa 7 2026 limekutana katika kikao cha dharura chini ya Kaimu Mufti Sheikh Ali Khamis Ngeruko ambaye pia ni naibu kadhi mkuu wa Tanzania. Katika kikao hiko Baraza la Ulama limeazimia kuwasimamisha mashehe wa mikoa mitatu kutokana na mienendo yao inayokiuka misingi ya kiuongozi ya baraza. Mashehe hao waliosimamishwa ni kama hivi ifuatavyo. Moja, Sheikh Walid Alhad Kawambwa.
Mimi mzee nina wake wanne huu mwaka wa 20. Haya, wa pili na sikondi kabisa, wala sitembei, nasema peke yangu njiani, na sijabadilisha sehemu ya tahiyatu nikasoma Fatiha, Fatiha nikasoma 20 years.
Wenye kusema kwamba mimi namsingizia hii kadi ya mtoto imeandikwaje?
Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Amma ba'du, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunawaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Leo bado tunazungumzia juu ya bwana Sheikh Walidi, juu ya mambo ya Sheikh Walidi. Bado tunaona kuna baadhi ya watu au kuna baadhi ya taasisi ambazo si za Kiislamu, baadhi ya viongozi wa taasisi ambazo si za Kiislamu, bado na wao yamewagusa mambo ya Sheikh Walidi, na wao wanayapigia kelele. Wanayapigia kelele kwa maana gani? Wanayapigia kelele kwa maana wanaona. Kwa mfano, nimemsikia mmoja katika watu wa Kristo, viongozi wa Kikristo ambao wana daraja kubwa ndani ya Ukristo. Anasema, yeye kasema wazi wazi, anasema watu kama Sheikh Walidi, yani anazungumza kwa kusikitika juu yaliyomtokea Sheikh Walidi, na engependa yeye kwa fikra yake, tumefahamiana, na mawazo yake, engependa kuona kwamba bana Walidi amerudishwa tena katika mstawa wake ule ule, na hakufurahi kuona kwamba bwana Walidi, Sheikh Walidi ametolewa ndani ya madaraka. Yeye hakufurahi, na alifika hatua mpaka akasema watu kama Sheikh Walidi, mashekhe kama Sheikh Walidi yaani wanazaliwa wachache katika hii dunia au katika hizi taasisi katika, yani Walidi, watu kama Walidi wanazaliwa wachache mno. Kwa hivyo katika hao wachache mmoja Walidi tumempata, halafu sisi leo Kristo kiongozi wa kanisa, halafu sisi leo mtu kama huyu ambao wanapatikana wachache katika nchi yetu hii, halafu mtu kama huyu leo tumweke nje, yani anaona kama kwamba vile Uislamu utapata hasara. Yeye ndio anapita pita huko. Na nilimsikia na askofu mwingine akisema kuhusu Kishki. Nilimsikia naye akisema hivyo hivyo, anasema kwamba yeye anampenda sana Kishki, anampenda sana na anakubaliana naye moja kwa moja katika yale mambo anayoyafanya Kishki, yeye anakubaliana nayo, anampenda na mambo yake anakubaliana nayo. Sasa mimi nikaona hii ni propaganda, kwa sababu ikiwa yeye anakubaliana na Kishki, Kishki ni Muislamu, kiongozi wa Kiislamu. Kwa hivyo yeye ikiwa anakubaliana na Kishki, basi kwa nini haingii ndani ya Uislamu na anampenda Kishki na mambo yake anayapenda? Lakini hii ilikuwa ni propaganda, na inavyoonesha kwa ndani sasa, kwa ndani tunazungumza, tunachambua kwa ndani, inavyoonesha yeye sio kwamba anampenda Kishki, lakini amegundua kwamba yale anayoyafanya Kishki au aliyosibiwa nayo Kishki ni mambo ambayo yanaumiza Uislamu, na kwa kuwa yanaumiza Uislamu basi yanapeleka mbele Ukristo. Kwa hivyo yeye akasema mimi nampenda sana. Kumpenda kule sio kwamba anampenda kwa dini yake na tabia zake, hapana. Yeye alikuwa anatumia falsafa ya uongozi, tumefahamiana, anataka kuchafua huku, hakupendi huku, lakini sasa na kushaingia matatizo. Kwa hivyo yeye akawa yumo ndani ya kumtetea kutokana na aliyoyafanya. Na shekhe mwingine na padri mwingine, askofu, naye anasema Watu kama Sheikh Walid yani wanazaliwa wachache sana. Sasa sisi tunamwambia huu ni uoni wa Kikristo, uoni wa Kikristo kama yule Mkristo wa mwanzo alosema anampenda sana, ni kwa mtizamo wa Kikristo, lakini kwa mtizamo wa Kiislamu sisi hatutaki ndani ya Uislamu azaliwe hata mmoja mtu anayefanana na Sheikh Walidi. Tumefahamiana. Na kwa nini ikiwa yaliyozungumzwa ni sawa, hatutaki tena Mwenyezi Mungu asimamishe. Na Sheikh Walidi pia tunamuombea dua amtoe katika msimamo huo, amuweke katika msimamo ule ambao sisi tunaupenda, tunautaka. Hana faida, hana faida. Na tunasema hana faida kutokana na sharia ya Kiislamu. Kwa hivyo yeye shekhe, yeye padri, askofu anasema kwamba wanazaliwa wachache watu kama Walidi. Sasa tuna wanawake wa Kiislamu wanazaa wachache watu kama Walidi, kama Shekhe Walidi wanazaliwa wachache, alafu sisi tunadharau. Sasa huu ni msimamo tunasema wa Kikristo, sio wa Kiislamu. Sisi tunaomba katika Uislamu wetu watu, ikiwa yale yanayozungumzwa ni kweli, ikiwa leo mtu katika Uislamu tunazungumza sasa, na tunataka tusikilize vizuri huyu bwana askofu. Ikiwa leo mtu ana wake wasiopungua wawili, mtu yoyote, tunapiga mfano wa mtu mwingine nje ya Walidi, tunapiga mfano, ikiwa huyu mtu ana wake zaidi ya wawili lakini bado katika na yeye ni shekhe anayekubalika katika jamii ya Kiislamu, ana wake zaidi ya wawili, lakini shekhe huyu huyu akaja akaonekana anafanya uhusiano mwingine na mwanamke wa pembeni. Katika Uislamu huyu hawezi kuwa kiongozi tena, hata kama ikiwa ndani ya dunia hakuna kuongoza, huyu si kiongozi kwa mtizamo wa Kiislamu, kwa sababu hakuwa mwaminifu katika nyumba yake huyu. Hakuwa mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu, hakuwa mwaminifu kwa Mtume, na hakuwa mwaminifu kwa nyumba yake. Kama hakuwa mwaminifu kwa Mtume, kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mtume na kwa familia yake hakuwa mwaminifu, katika Uislamu huyu tunamchukulia kama papai lililooza, tena limeoza ndani kokwa. Sasa ikiwa papai limeoza kokwa ndani na alafu na lile papai lenyewe kwa ndani likaoza na maganda likaoza, hili halifai kuliwa. Kwa hivyo huyu mtu wa namna hii hafai hata kutumika kabisa katika Uislamu, hafai. Ama kwa dini nyingine ndio hivyo. Kwa hivyo tunasema wameona huyu askofu kaona, kamtizama bwana Sheikh Walidi kwa mtizamo wa Kikristo, sio kwa mtizamo wa Kiislamu. Ni sawa sawa na yule askofu mwingine aliyomtizama Kishki, lakini kamtizama kwa mtizamo wa Kikristo, wa kikanisa, sio wa kimsikiti, wa Kiislamu. Kuna mambo kiongozi wa Kiislamu yakishamfika hayo, basi huwa hafai tu, huwa hafai. Lakini tunaona katika Ukristo mpaka wasenge wanaruhusiwa kufungua makanisa na wakayadhibiti, wanawake wanaruhusiwa. Lakini huu ni msimamo gani? Msimamo wa kanisa. Tumefahamiana? Wanahubiri mashoga wanahubiri na wana uhuru, tena kanisa linasema linawalinda. Lakini huu ni msimamo wa kanisa, msimamo wa Kiislamu. Msimamo wa Kiislamu haiwezekani hivyo. Kwa hivyo hukumu aliyopitishiwa Sheikh Walidi, kapitishiwa hukumu hii kwa mtizamo wa Kiislamu, sio kwa mtizamo wa kanisa. Kwa mtizamo wa kanisa ndio kama unasema watu kama hao wanazaliwa wachache. Sisi tunaomba wasizaliwe hata wachache watu kama hao. Ikiwa mtu ameshindwa kuwa mwaminifu katika nyumba yake, akaisaliti nyumba yake, akaisaliti sharia anayoisimamia ya Kiislamu, kaisaliti, hakukubali kuifuata kama vile inavyotakiwa, kaisaliti. Sasa mtu kama huyu, sisi katika Uislamu, msimamo wa Kiislamu hafai hata kurumangia. Kwa hivyo ikiwa haya yanayozungumzwa kwa Sheikh Walidi, tumefahamiana, ni sawa, ndivyo yalivyo, basi hafai tu kwa Mwislamu, kwa mtizamo wa Kiislamu. Na halafu katika Uislamu, msimamo wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu nini anasema juu ya mapenzi, juu ya mapenzi, juu ya mapenzi katika Uislamu? Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema walan tardha anka alyahudu wala nasara hata tattabia millatahum. Huu ndio msimamo wa Kiislamu. Mayahudi na Manasara haiwezekani waambiwa Mtume Muhammad wakakupenda mpaka ufuate mila yao au ufuate desturi zao.
Ukifuata dasturi na mila zao watakupenda. Haya maneno anaambiwa Mtume, walan tardha anka alyahudu wala nasara hata tatabia millatahum. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, anamwambia Mtume, we Muhammad, ukae ukijua kwa laghai yoyote watakaokuja nayo Wakristo wa Mayahudi, na kwa laghai yoyote watakaokuja nayo Wakristo, kwamba wanakupenda, wana hivyo na hivyo, wako pamoja, lakini wewe ujue lan tardha, hawatokuridhia we abadan, milele abadan, aslan hawatokuridhia wewe. Watakuridhia iwapo wewe tatabia millatahum, utakapofuata mila yao, hapo kubaliana na mapenzi yao, watakupenda kweli ukifuata mila zao, ukafuata dasturi zao. Sasa wanasema hawa Wakristo wanasema wanampenda sana Walidi, wanampenda sana Walidi, wanampenda, wengine wakisema wanampenda sana Kishki. Sasa tunachosema, ikiwa wanampenda sana Walidi, wanampenda sana Kishki, basi kuna mapungufu upande wao. Tumefahamiana? Kuna mapungufu. Hatujawasikia wakisema kwamba kuna mhubiri wa Kikristo wa Kiislamu anayehubiri Biblia. Wakristo wakasema kwamba huyu tunampenda sana na tunawafikiana na mambo yake. Kwani hakuna? Sasa je, anayosema mabaya si anasema yanayotoka ndani ya kitabu, ndani ya Biblia? Lakini hawakubali kwamba wanampenda, hawasemi kwamba wanampenda. Wanampenda huyu mtu ambaye tayari ndani ya Uislamu ameshavumbua mzozo kufuatana na mapungufu yake. Huyu wanampenda kwa sababu katia vurugu ndani ya Uislamu, kaenda mwenendo sio, amewagawa watu kisaikolojia, amewagawa kidhati ya kuwagawa. Kwa hivyo tunachosema watahadhari wale ndugu zetu. Kwanza tunachosema kwamba wasifikiri mapadri, maskofu wasifikiri wala wasiwaze kufikiria kwamba eti msimamo huu wanaochukua wao katika dini zao ndio msimamo wa Uislamu ndani ya Qur'ani. Iko tofauti sana. Ni kama hivi alivyosema huyo, anasema watu kama Sheikh Walidi yani anatamani watu kama hao wangekuwako kanisani. Inavyoonyesha yeye angetamani hivyo, anatamani watu kama Kishki wangekuwa katika kanisa, manake yeye anawapenda. Lakini katika Uislamu kuna mambo yakishamtokea hatuombi hata apatikane mmoja mtu kama yeye. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunawajulisha wale wanaona kama tumepoteza dhahabu, Waislamu wamepoteza dhahabu, wameitia chooni lulu. Tunawaambia hivi, ndani ya Uislamu watu wenye maarifa sahihi kuliko Walidi wako kwa malaki. Akina mama wa Kiislamu wanazaa watoto kwa malaki, wapo duniani hivi sasa. Wengine hata kusimama hawajaweza kusimama, wengine hata Qur'ani hawajaweza kuisoma. Na wewe ukifumbua macho yako utaona akina mama wanazaa watoto kwa malaki ambao wako vizuri zaidi kuliko Sheikh Walid. Kwa hivyo hatuna upungufu katika Uislamu wa mashekhe kama Sheikh Walid. Hatuna upungufu wa Uislamu, hauna upungufu huo, wako kwa malaki, ingawa wewe tu hujafungua macho yako. Kwa sababu hujafungua unaona kwamba yuko huyu mmoja. Wewe hujafungua macho. Hapo hapo Dar es Salaam wako watu wanaweza kumfundisha Sheikh Walid kwa mamia. Wapo kwa mamia. Bwana Askofu, ujua hivyo. Kwa hivyo Uislamu hauna upungufu. Tumefahamu, hauna upungufu wa viongozi wanaofikia kama katika daraja ya Sheikh Walid. Kwa hivyo tunasema tunazungumza. Mwenyewe Mtume anasema hivi, Mwenyezi Mungu anatizama ndani ya moyo na anatizama matendo ya mja wake. Hapo ndio anapotizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatizama ndani ya moyo na anatizama matendo ya mja wake. Ikiwa ndani ya moyo wake kumekaa vibaya, anafikiria yeye utajiri ndani ya moyo wake, anafikiria yeye anataka starehe ya kidunia tu, baada apate mwanamke huyu, apate mwanamke huyu, hata kama ana wanawake wanne tayari ameshatimiza kiwango, lakini bado macho yake na moyo wake bado unatizama wanawake wa nje. Kwa hivyo huu moyo hauwezi ukaongoza Uislamu. Matendo yake si ya heshima.
Allah anatizama moyo na anatizama matendo. Matendo yake hayaoneshi kwamba ana hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikatokezea hivyo, yakaonekana kwamba matendo yake hayaoneshi kwamba ana hofu ya Allah, hawezi kuwaongoza Waislamu mtu wa namna hii. Moyo wake uko ndani ya fahari ya kidunia, anafikiria wanawake, pengine wanawake wanne lakini au watatu au wawili, lakini bado fikira yake iko kwa wanawake wa nje, anatembea na wanawake wa nje. Sasa akiwa kafikia hatua kama hiyo katika Uislamu, huyu hawezi kuwa ndani ya Uislamu ukiongozi. Hivi ndio ulivyo unavyosema Uislamu. Na wanatizama, Mtume anasema Mwenyezi Mungu anatizama matendo. Kwa hivyo ndani ya Uislamu, bana askofu, tunataka uelewe kwamba sisi tunatakiwa tutizame matendo ya mtu. Yakiharibika matendo yake, hususan akiwa kiongozi, huyo hawezi kuwaongoza Waislamu kwa sababu matendo yake yameharibika. Lazima awe ni mtu mwenye matendo mazuri. Matendo mazuri ni yale yaliyoambiwa, yaliyoruhusiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yakuruhusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio matendo mazuri. Akitoka katika matendo mazuri, basi huyu haambiwi tena kama ni dhahabu, huyu anaambiwa kama ni takataka tu, ni takataka tu, mpaka atakapojisafisha au atakapotokea watu wakamsafisha, akakaa akatubu. Huko mbele sasa ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua nini la kufanya juu ya mtu huyu. Kwa hivyo tunachosema wale ambao wanafikiria mfikirio wa Uislamu kama vile wanaulinganisha na Ukristo, hapana, hawa wamekosea. Na ujue kabisa hili. Ukiona kiongozi yumo ndani ya Uislamu anaongoza dini, lakini anapendwa sana na Wakristo, anapendwa sana na Wayahudi, huyu umefutika tandu, umefutika nyoka ndani ya nguo yako, wakati wowote anaweza akakugonga. Kwa hivyo tunachosema kuhusiana na Sheikh Walidi, kwanza tunampa pole juu ya haya yaliyotokea, na wala sisi hayakutufurahisha. Bwana Mtume anasema hivi, usifurahi kwa majanga yaliyompata mwenzako. Allah anaweza akamvua halafu yakaja kwako. Usifurahi majanga yaliyompata mwenzako. Allah anaweza akamvua halafu yakarudi kwako. Kwa hivyo sisi pamoja tunasema haya, lakini sio kwamba tunafurahi yaliyomtokea Sheikh Walidi. Hatufurahi hata kidogo, hatuyapendi hata kidogo. Na kama tungekuwa tuna uwezo wa kuyazuia, basi tungeyazuia ili yasije yakatokea, lakini ndio yametokea, na aliyoruhusu yatokee ni Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi tunatakiwa baada ya matokeo haya yakiwa yatadhihirika rasmi kwamba haya ni sawasawa, ni kweli anayoambiwa Sheikh Walidi, sio kama hao wengine. Hao wengine mimi naita ni watu majahili, majahili. Ni majahili tu, ni majahili tu. Wapo wao kutetea tu, kutetea tu. Na wamesahau kwamba hii ni dini, ina taratibu zake. Lakini wao wanatetea tu, anafaa kama wanavyotetea Wakristo kwamba huyu mtu ni wa aina peke yake, hawa watu ni wachache wanaozaliwa. Basi na wao Waislamu waliomo ndani ya Uislamu fikira zao ni kama hizi, na hawana huruma na dini. Watu wenye huruma na dini basi wanakuwa na huruma pande zote mbili. Kwanza wanakuwa na huruma ya dini, na wale ambao wamekosea wakateleza pia wanawahurumia na kuwatakia Allah Subhanahu wa Ta'ala awaongoze. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba, tumevamiana amuongoze shekhe wetu Walidi. Lakini wale wanaosema kwamba anafaa bado hivi, tunawaambia kama ni Waislamu, tunawaambia hawajafahamu dini yao. Na kama ni Wakristo tunawaambia anafaa kweli Sheikh Walidi, lakini kwa mtizamo wa Kikristo, kwa mtizamo wa Kiislamu, Sheikh Walid hawezi tena kuwa kiongozi wa Kiislamu. Hawezi kuwa, hawezi kuwa, hawezi kuwa. Ikiwa haya yanayozungumzwa na tunaona ndani ya macho yetu na yeye mwenyewe haja yakataa. Angalau basi angeyakataa yakatupa nguvu, yakatutoa katika msimamo huu tukafikiria vingine. Haja yakataa. Na kila tukienda mbele basi yanafunguka mengine zaidi. Tumefahamiana? Yanafunguka mbele zaidi. Kwa hivyo Sheikh Walidi hawezi kuwa kiongozi eti wa kuongoza Waislamu Kama ingekuwa Mkristo ni sawa, kwa sababu tushaona mapungufu yanayopatikana katika Ukristo, lakini katika Uislamu hawezi kuwa kiongozi wa kuongoza Waislamu tena. Hana sifa, hana sifa hata moja ya kuwaongoza Waislamu, ikiwa haya yanayozungumzwa ni kweli yamemgusa. Ingawa kuna makada wa nje wanatetea kila njia, lakini ukisikiliza utetezi wao unaona ni upuuzi mtupu. Kwa hivyo tunamwombea Sheikh Walidi, Allah ampe subira, na vile vile tunamwombea yani ampe muda ili apate kutubu kama haya, na yeye mwenyewe anajua kweli ni makosa anayo, basi Allah ampe muda aweze kutubu na amuongozee katika njia yenye kheri. Amin. Na sisi Allah atusamehe madhambi yetu, na tunarudia tena kwa kufunga, hatufurahi yaliyomkuta Sheikh Walidi, hatuyafurahii wala hatuyapendi, lakini inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kama ingekuwa Allah mwenyewe anaona hifadhike, ingemhifadhi tu, kwani huko nyuma alikuwa hafanyi, pengine akifanya nzito kuliko, lakini Allah amemhifadhi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.